Sawa. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Ati anapinga ati oh, huyu mtu ametoa wapi pesa ya kulipa? Mimi nataka nimwambie huyo mtu ya watermelon, nimwambie mambo ikisimamiwa vizuri, mimi nilipromise tutaweka usimamizi sawa sawa. Mkulima analipwa, halipwi na serikali. Wafanyikazi wanalipwa, hawalipwi na serikali. Bonus imelipwa, haijalipwa na serikali, inalipwa na kampuni, because we have put proper management making sure that we make sure those sectors are working. Na tutawaonyesha, na sio Mumias peke yao wamecomplain mapema, hata Nzoia hapa wataanza kulipa bonus, hata ile ya Sony itaanza kulipa bonus, hata ile ya Chemelil itaanza kulipa bonus, hata ile ya Muhoroni itaanza kulipa bonus, hata ya Busia itaanza kulipa bonus. Yes, kwa sababu unajua hawa watu wanataka wananchi tu waendelee kuwa maskini, ndio ati wapange nyinyi ati mwafanye maandamano. Sasa hiyo wacha tuwasamee. Wacha niite jameni gavana wetu Paulo Otuoma awasalimie.
Murua Balamu, muko mmekaribisha rais? Asanteni sana Mheshimiwa Rais, utanikubalia tu tena kidogo nimuite area MCA asalimiane kwa niaba ya watu wake. Aza khesi yako haba muraka khesi yako khesi yako.
Asante Mheshimiwa Gavana, hiyo ni kawaida. Asanteni sana Mheshimiwa Gavana, karibu Busia. Mimi hapa naitwa Dennis Okinda nikiwa MCA wa Matayos South, na tunasema asante sana kwa nafasi ambayo umetupa kama watu wa Busia. Mheshimiwa Gavana, tuseme asante kwa kututambua na kutuletea miradi ya muhimu, miradi ya maana, miradi miwili. Lakini Mheshimiwa Gavana, takushukuru sana kama miradi hiyo itamalizika na iwe inafanya kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, kuna barabara yetu ya kutoka Matayos, ile ring road ya kwenda kule Samia, tunakuomba Mheshimiwa Gavana uconsider hiyo. Kwa hayo mambo machache, asante sana na Mungu akubariki.
Haya, jirani pia, this is a neighbor. Ogochi pia ni jirani, kuja usalimie.
Mlio, asante sana, asante sana. His Excellency the President of the Republic of Kenya ameongea hapa akasema maneno ya Shibale na akasema ya kwamba lami itafika Shibale, na niko na amani ya kwamba lami ikifika Shibale itafika mpaka Kunyango Hospital ishikane na ile ya Bumala. President pia amesema ya kwamba maneno ya shule. His Excellency, kuna shule hapa ya Mtiru AC Primary School. Hii shule walimu, wanafunzi, I mean, hawana staff room. Tungelipenda kabla hatuja improve shule ingine hapa tuanze na Mtiru AC. Asanteni sana.
Haya, MCAs wote wabebe mikono juu, msalimie rais, ndio hao. Rais, MCAs ndio hao wote wako hapa. Mheshimiwa Rais, tena kwa ruhusa yako, si unikubalie tu hii wazee wetu wawili wasalimiane. Haya, karibu mzee Gumo, karibu mzee wako, mseme tu jambo. Kaa ngumu, karibu. Haya, OJ pia kuja. OJ pia kuja. Isha. Kasuni ina hapa. Haya, OJ kuja.
Hamjambo, hamjambo tena. Yangu yatakuwa machache sana. Mmeona rais amewaambia hii area itakuja kuwa town, na ningependa watu wa picha hawa wapige hii development ya hapa. Unajua watu wengine wanafikiri rais anatembea tu akifanya siasa. He is doing development, na development inaonekana. Wale watu wengine ambao wanasema ni watu ambao wanapenda kupiga mdomo, watuonyeshe development yao wamefanya ni gani. Ya pili, nataka rais mwenyewe asikie hii.
Unajua rais, saa ile unafanya campaign ya kutafuta kura, unatembea na watu wengi, hata wengine mnaweza kulala msituni mkiongea. Ukishaingia, hawa watu wanafikiria wewe umeshakuwa president, bado wanafikiria mko sawa. Wanafikiria huyu tulikuwa tunatembea naye bado naweza kucheza naye tena. Huyu sasa ni president bwana. Wewe sasa ni raia. Na ndio maana yake unaona yule alikuwa deputy, kwa maana mlikuwa mnatembea naye, akafikiria ati yeye pia alisimama, alipewa kura. Kama alipewa kura siku ile alitolewa, kwa nini hatukuwa na by election? Tupige kura ya deputy tena. Kwa hivyo tupatieni heshima kwa president wetu, na ni lazima tumfuate, kwa maana wewe kama bado unangojea mwingine na ujui ni nani, ujui ni nani, na bado unangojea, utangojea, utangojea, utangojea mpaka utachelewa. Asante.
Hamjambo wote, hamjambo tena. Yangu ni furaha kubwa kwa president kuja hapa kufungua hii pahali petu. Kuna vijana wetu wengi hawana ajira, watapata ajira. Kwa hivyo hii ni furaha, namshukuru president na tutamuunga mkono aendelee kutuongoza. Asanteni sana. Professor Christine Mango, former MP for Butula.
Haya, haya. Waje anasema hamjambo. Hamjambo. Kwanza ni shukrani nyinyi mmekuja kukaribisha rais kwa wingi, sivyo? Na mimi nilikuwa mtu ya kwanza kusema tuingie upande hii, sivyo? Tufanya na nani? Na Ruto. Na namuelewa. Ingawa watu wanataka kuchafulia yeye, agenda ndiyo kubwa, sivyo? Lakini tunataka tujipanga. Mimi rais, tutakuja hapa tutembee kwa hii watu yangu, sivyo? Bora mpate nyinyi maendeleo, otherwise mimi bado niko na nyinyi. Ama mnasema nimekwisha? Bado tuko na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hamjambo, Mnanijua au mmenisahau? Wako mwenyewe